Tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na teaser ya Little Mermaid iliyotoka masaa machache yaliyopita, na kwa wale wana wanaosubiri review ya She-Hulk episode ya 4 ipo mezani, pia ishakamilika kama asilimia 50 hivi, ila nimeona kwanza nitumie dakika moja ku break down teaser ya movie ya Little Mermaid ambayo tunaisubiri sana na itakayokuja hapo mwakani mwezi wa 5. Sini ya kwanza kabisa tunapata kuona mawimbi makali sana juu ya bahari, na kama tunavyojua stori za mabaharia, kuna sehemu ambazo ni hatari sana kwa meli kupita, na inaaminika kuwa sehemu hizi huwa na majini au samaki mtu aka nguva, na sehemu hizi sasa huwa na mawimbi ya kutisha kama tunavyoona katika hii scene. Baadaye tunapata nafasi ya kuona ulimwengu wa chini ya bahari, na kwa wale wanaopenda movie za Disney, hapa walijaribu kuonesha uzuri wa ufalme wa bahari, na katika movie yetu hii tutakuwa na mfalme wa viumbe vya nguva anayeitwa Mfalme Triton, ambaye ni mzazi wa star wetu Princess Ariel. Na baadaye tunapata nafasi ya kuona mkia wa samaki mtu aka nguva wa Princess Ariel, na mashallah mkia ulikuwa upo vizuri sana. Na kama tujuavyo katika stori za Alinacha kuhusu nguva, inafahamika kuwa wanawake wao huwa wazuri sana na wakupendeza. Na tunaona hapa kuna sini Ariel alikuwa anajizungusha zungusha ili tuweze kupata kuona urembo hasa wa huyu mtoto. Na hii nafasi inachezwa na Halle Bailey, mtoto mmoja mzuri sana kutoka kwenye kundi la muziki la Chloe and Halle. Na hawa ni ndugu hawa, na kama hujapata nafasi ya kusikiliza nyimbo zao za underground, huu ndo muda mwafaka, wapo vizuri sana ise. Na hapa tunapata nafasi ya kuona moja ya meli zilizozama chini kabisa ndani ya bahari, na mara nyingi hizi zinakuwaga meli za mabaharia wanaotafuta mali ndani ya bahari, ambao kwa lugha ya mashenzini tunawaita treasure hunters. Baadaye tunamwona Ariel akijaribu kuufuata mwanga unaotoka nje ya bahari, na hapa director alikuwa anatuonyesha kuwa Ariel maisha yake yote alikuwa anataka sana kuishi nje ya bahari kama binadamu wa kawaida, na alikuwa ameyachoka maisha ya bahari, na madhumuni makubwa ya kuja katika meli zilizozama ni kutafuta makorokoro yanayotoka nje ya bahari, na makorokoro huwa yanampa hamasa sana za kujiliwaza kuhusu maisha ya binadamu nje ya bahari. Na wale waliofuatilia movie animation ya Little Mermaid, haya matamanio ya kwenda nje ya bahari yalimfanya afanye maamuzi ya ajabu sana na kuingia katika hali hatari dhidi ya mchawi wa bahari anaitwa Ursula. Na Ursula sasa ndiye adui yetu mkubwa katika movie yetu ya Little Mermaid. Je, ni hatari gani hiyo ambayo Princess Ariel ataipata dhidi ya Ursula? Hii kitu tutajua movie yetu itakapotoka hapo mwakani mwezi wa 5. Na sini ya mwisho kabisa tunapata nafasi ya kumwona mtoto mzuri, mtoto mrembo Princess Ariel akiimba nyimbo yetu maarufu ndani ya ulimwengu wa Little Mermaid unaoitwa Part of Your World.
Out of the sea, wish I could be part of that world.
Na hii ni nyimbo ambayo alikuwa anaelezea matamanio yake ya kuishi nje ya bahari, yani pati ya dunia yetu ya wanadamu na si pati ya dunia yake ya viumbe vya kinguva. Je, ni kitu gani hasa anachotakiwa kusacrifice ili aishi kama binadamu? Hii kitu tutajua vizuri trailer zinazofuata au mwakani movie itakapotoka. Tukutane tena siku nyingine wakitoa trailer mpya. Stay tuned.